Kutolewa kwa wakazi jijini Mombasa kukumbatia mazoezi ya mwili ili kukabili ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza. Hii ni baada ya takwimu za Wizara ya Afya kuonyesha kuwa magonjwa hayo yanachangia asilimia 40 ya vifo kila mwaka. Vilevile, washikadau wameeleza umuhimu wa maeneo ya mazoezi yenye vifaa vya kisasa kisiwani Mombasa kutokana na kuongezeka kwa idadi ya wafanyakazi wa ofisini, wafanyabiashara na watalii. Hii ni baada ya kufunguliwa kwa kituo cha treni pamoja na idadi ya meli za kitalii kuongezeka. Walizungumza wakati wa ufunguzi wa kituo cha mazoezi chenye lengo la kuchangia kuunda nguvu kazi yenye afya. Na mtazamaji, taarifa hizi unazidi kuzipata hapa ndani ya TV47 kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook TV47 Digital, unaingia kwenye akaunti yetu ya X @TV47Digital. Taarifa iko tayari, tuipate.
Mombasa is synonymous with our deep fried foods, viazi karai, mahamri, dao and all that. For sure, a wellness center is a gym, and a wellness center is all about healthy living. It's about getting away from a sedentary lifestyle and working towards a lifestyle that will make us live, give us longevity and make us live longer. So if you provide for that for all our clients within the hotel, because we realize also for the business client, every hotel that they go to, they want to wake up in the morning and do a run before they go for their meeting.
This is a testament that the hotel industry is changing, is understanding the client, the need to provide a holistic product. And therefore we want to appreciate the milestones they've done today, and we congratulate and we hope that as a county we will be able to support the facility and many within the island.
So most of the time at least tunapeana program based on body types ya watu. Tuna encourage watu pia at least on dieting programs. Pia tunaweka hizi ma fitness challenges at least vitu kama glow in the dark.
Tuangazie taarifa kutoka maeneo